Lengo la kuanzishwa kwa mashindano haya ni kushirikisha jamii kwa kutoa elimu katika swala zima la ulinzi na usalama, ambapo elimu itakayotolewa ni kama ifuatavyo. Mosi, elimu ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Namba 2, elimu ya mauaji ya kikatili dhidi ya kina mama, watoto na wazee. Namba 3, elimu ya usalama barabarani. 4, elimu ya polisi jamii. 5, elimu dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya kwenye mabano bangi, mirungi, kokeini na heroin. Na mwisho ni elimu kuhamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Baada ya mashindano haya, tunatarajia jamii itaachana na vitendo vya kujihusisha na uhalifu na kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwa jeshi la polisi. Mashindano haya yataendelea kwa lengo la kutoa elimu ya polisi jamii kwa jamii yetu ya manispaa ya Tabora. Pili, kuiwezesha jamii kupata elimu ya jinsi gani ya kukabiliana na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, matumizi sahihi ya barabara kwa watembea wa miguu, baiskeli na watumiaji wa vyombo vya moto kwa kusoma alama na ishara za barabarani ni sehemu ya mafundisho ambayo yatatolewa katika mashindano haya.
Katika tamasha hili na katika ligi hii ya Polisi Jamii Cup 2024 mtakuwa mnatoa elimu mbalimbali, na kwamba mmeendelea kutoa elimu hiyo, elimu ya masuala ya kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia elimu inayohusu matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia elimu inayohusu ubakaji, ulawiti na matukio mbalimbali ya aina hiyo. Mimi niendelee kuwaelekeza kwamba jeshi la polisi mmepewa dhamana kubwa. Jeshi la polisi mmepewa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama. Na kwa kuwa huu pia ni mmoja mkakati wenu, endeleeni kuangalia namna nyingine bora zaidi na mikakati mingi zaidi kuhakikisha kwamba elimu kwa wananchi juu ya masuala mahususi hayo inawafikia vizuri. Lakini sambamba na jeshi la polisi, natoa wito kwa makundi mbalimbali ya kijamii wakiwemo viongozi wa kidini kuhakikisha tunaliombea taifa hili, tunaliziombea jamii zetu ili jamii yetu iwe salama.
Mashindano haya ni mazuri, tunapenda kumshukuru mkuu wa wilaya, mkuu wa kituo kwa kuyaleta mashindano haya, kwa sababu kuna vipaji vingi sana viko mtaani. Kwa kutumia mashindano haya hapa hivi tutaweza kugundua vipaji vingi.
Kuna motisha nyingi zinatolewa kwenye haya mashindano inayochagiza kushawishi vijana wengi kuona kama mpira ni ajira na kuachana na mambo ya mtaani na kushiriki katika michezo ili kutengeneza kipato na kuwa watu wakubwa baadaye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.